Asante tena, asante sana. Moja ya mwisho, asante baba, asante tena. Asante tena, asante sana. Moja ya mwisho, asante baba, asante tena.
Alafu kingine sisi ilibidi tubishane kwa hoja. Sasa narudi kwenye upande wa mashabiki wa Simba na Yanga, kwa sababu nimeona kwenye mitandao pia mashabiki wa Yanga baadhi wanafata tu mkumbo kuwakosoa Simba na wengine wanaipongeza Simba kwa jambo hilo. Sasa sisi ilibidi tushindane kwa hoja hivi. Yanga sisi tuna matajiri wengi na tunatazamwa na watu wengi zaidi duniani kuliko Simba Sports Club. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa sisi Yanga, sawa, tuwashawishi viongozi wetu na baadhi ya wadau ikiwezekana. Kwa mfano yule Ally Kamwe ana ushawishi mkubwa sana kwenye kuchangisha jambo lolote lile. Mimi tena siku nikifanikiwa kukutana naye, kwa sababu kwa kipindi hiki ambacho niko busy kidogo, siku nikifanikiwa kukutana naye tujaribu kumshawishi aidha Ally Kamwe au kiongozi wetu yoyote yule. Tuweke hata ikiwezekana bakuli pale pap la kuchangisha mchango wa kuwafunika Simba. Tunawafunika vipi? Lakini kuna mashine injini mbele. Sasa ilibidi sisi tufanye hivi, tuanzishe mfumo, tuwashawishi viongozi wetu au na wadau, hata ikiwezekana ukafanyika mchango, tukamwambia bwana Ally Kamwe, tunaomba tuanzishie mchango, tutume michango, tununue basi la kwetu ambalo tuwazidi Simba.
Asante tena, asante sana. Moja ya mwisho, asante baba, asante tena. Asante tena, asante sana. Moja ya mwisho, asante baba, asante tena. Asante tena, asante sana. Moja ya mwisho, asante baba, asante tena.